Yeah, that is our mighty Mammito, guys. Imagine anapata threats kwa kufanya hivi sasa. Me, I don't see anything wrong with this.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, my
Jua but ujue ni kubaya cause followers wa Owuor wamemthreaten vibaya sana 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 sana. So let's go. Kuna huyu prophet David Owuor right now ana trend, and right now a trend kwa kitu chenye alifanya. Okay, a trend kwa hizi ma controversials ni zake, but what is happening is kuna this comedian anaitwa Mammito. Kila mtu anajua Mammito. Kama hujui Mammito, kama hujui Prophet Owuor, ai sijui, maybe you live anti rock. So I hope watu wawili mnawajua. So this Prophet Owuor, there was a time alikuwa ameambia watu that dunia inaisha, na ikakuja wakati ukapita. Hapo akakuja akaambia watu kuwa yeye like kuchat na Mungu kwa WhatsApp, wanachat na God and all that. So Mammito, being the comedian, the best comedian, akaenda akafanya kaskit akimuimitate vile alikuwa anaambia watu nimeongea na Mungu, Mungu amesema hivi nini nini, nitawa I'll attach ka clip kidogo tu hapo kwa the video, but I hope right now mahali umefikia umeshaona hizo videos. Hata nikikosa kuweka, I hope umeshaziona. So after that, after Mammito amepost that clip, let me tell you guys, the clip ili trend. Sema threats, sema threats na threats hizi threats hazitoki kwa Prophet Owuor. Hizi threats zinatoka kwa wafuasi wake, like followers wake. Hmm? Hapa kuna tu okay, kuna wale watu wanakubalia hii kitu, kuna wale watu wamebambika nayo, kuna wengine wamekasirishwa nayo. Na ukifuatilia vizuri wale watu ambao wamekasirika ni mafollowers wa huyu prophet. Wengine tunajibamba, wengine wanatumia Mammito threats. Because tuliona there was this guy, na si yeye peke yake, ni watu kadhaa wamekuja kwa TikTok wamepost video wakithreaten Mammito, wakimwambia wamempea like 24 hours pull down the video and all that, ndio akue at the safe side, because failure to do that, social media accounts kama Facebook, Instagram, TikTok, like sijui watazifanya nini, sijui watazifanya, watazichukua, watazifanyia nini, but atakuwa nazo. Hivyo ndo walikuwa wanasema. But ukijaribu kuangalia hii side ingine, kila mtu ako wapi, kila mtu amefurahia, kila mtu amebambika. But for me, sikuona Mammito amefanya kitu mbaya. I mean, hata mapasta uimitatiwa. Mapastors, sijaisikia mtu pastor amekuja amesema hii, wacheni kuimitate mapastors or what. Hmm? Sijawahi sikia. Mbona huyu akiimitatiwa ana feel like ana feel vibaya? Hmm? Na ninataka ushike hii. Mammito was not the first like person kuimitate Prophet Owuor. There was a time huyu jamaa ni pia jamaa mwingine sana anapenda sana kufanya nini TikTok. Pale kwa TikTok anachekeshanga sana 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 sana. Hmm? Anaitangwa nani? Kai jina inanipotelea jamani. But nikipata picha yake nitawekea pale, ni vile jina ya TikTok inanipotelea. Kai, napendanga kuwatch nini zake sana. That guy was the first guy kuimitate Owuor. Na Owuor akakijitokeza enda akasema anaona watu wanamchezea, but hakufanya anything beyond that, na ikaisha hivyo.
Sasa nashindwa mbona hii ya Mammito iko serious kabisa? Ni nini? What is happening, guys? Si munichanue. Mbona ana feel vibaya? Mbona watu wake wana feel vibaya? Of course ukiona ni followers wake wanakuja kuthreaten Mammito ni kumaanisha that wamepewa hizo manini, wamepewa ruhusa kutoka kwake. Ni yeye amewapea that hiyo ruhusa waende wa deal na hao watu, wa deal na Mammito. This is Kenya. This is Kenya. Na mimi sioni any issue. Or what do you think, my people? Kwa comment section let me know. Do you think Mammito did the wrong thing kuimitate that prophet? Or what she did? Yani hakuna kitu mbaya alifanya kwa kumuimitate. Let me know in the comment section, cause kila mtu hapa kuna opinions zake. Like utapata watu wanampenda wako hapa na watakubaliana na mimi, cause for me karibu mvua ifanye vibaya, but anyways, let's continue, guys. Niwaambie kama una feel like Mammito alifanya kitu mbaya, wacha nijue pale kwa comment section. Sasa Mammito akienda apige vitu zake safi pale, watu wafurahie. Nini mbaya na hiyo? Sema pastor hukuwa wanaimitate. By the way, ingekuwa kitu alifanya kitu mbaya, wale watu na ambao wanajitokezanga kufanya content za mapastors, priest, hao watu ingekuwa ni kitu wao kuwa imitate, tungekuwa tushajua that kuimitate man of God ni vibaya ama anything. Unajua hizi vitu zinafanyanga for entertainment purposes. Unaona? Yeah. Mi sioni any issue with that. Mammito, endelea kufanya kazi yako, endelea kutuchekesha. Tuna enjoy content yako kabisa. And still waiting tuone Mammito atasema nini ama tuone vile kutaenda after that, because unajua walisema ati akikosa ku pull down that video in the next 24 hours atakiona cha mtema kuni, like accounts zake atazipoteza. Lakini hata zikipotea, na tuombe zipotee, bado Mammito watu wake they will still come back, they will still support her na atainuka tena, though kuanzia tena sio kitu rahisi. Kuanzia tena sio kitu rahisi. Unajua ukijua unafanya the right thing, hata mtu akikuimitate upaswi kusikia vibaya, upaswi kufeel vibaya. Mbona ufeel vibaya? Ni kama Jeff tu, wacha tutumie mfano wa Jeff Koinange vile anaongeanga, alafu kuna watu jitokezanga uongea kama yeye. Atakuja ambia mtu, "Hey, pull down that video," sijui nini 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 nini, na hakuna kitu mbaya amefanya. So in this case kuko hivyo. So followers wa Owuor, what's up? What's wrong with what Mammito did? Hakumtusi. Of course alifanya kitu alifanya, ni kama kurudia, repetition of what the prophet did ama what the prophet alikuwa anaambia watu. Alikuwa anasema anachatingi na God. Si ndio? Yeah. So that is it. Let's meet on our next video. Subscribe, like, comment and share, and turn on the notification bell so that anytime I get to upload, YouTube will automatically notify you. So bye bye bye.